Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT wilaya ya Kaliua, Monica Nswima, akizungumza wakati wa kukabidhi taulo hizo, amesema umoja huo kwa kushirikiana na diwani viti maalum kata ya Usinge wamewiwa kutoa taulo za kike kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wa kike ambao wamekuwa wakikosa vipindi darasani hasa wakati wa siku za hedhi.
Kwa pamoja tumeona kwamba kuna umuhimu wa watoto wa kike kuwapatia taulo za kike. Diwani ameliona hilo, lakini na sisi tukamuunga mkono kushirikiana naye kwa ajili ya kuwaletea hizi taulo za kike zikiwa jumla ya boksi 7. Hizi zitawasaidia katika matumizi ya kike. Mnakutana na changamoto katika jinsi gani ya kujistiri. Kwa hiyo tukaona ni vema kabisa, kwa sababu ni maadhimisho ya wanawake, tukaona kuna kila sababu na haja ya kuja kukutana na nyie watoto wa kike katika shule ya sekondari ya Usinge.
Awali diwani viti maalum kata ya Usinge Pili Bartholomeo amesema kama mama aliguswa kufanya jambo hilo katika msimu huu kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani.
Kama diwani wenu wa viti maalum wa kata ya Usinge, nilikaa nikatafakari, nikaona mnapata shida mnapokuwa shuleni. Kuna mtu mazingira yanamtokea yale ya hali yake, si mnaelewa? Anakuwa hana kitu chochote cha kumsaidia. Mtapewa, lakini vitawasaidia baadaye.
Kwa majina anaitwa Joel Selemani Kiuzuye, dada mkuu wa shule ya Usinge Sekondari. Kwa hapa kupitia taulo hizi za kike tumezoletewa zimetusaidia sana kuepuka na utoro, kwa sababu tunapokuwa hapa shuleni kuna muda mtu anaweza kama ameshikwa na hedhi yuko shuleni akashindwa namna kujistiri, kwa sababu hata jengo lenyewe la mtu kwenda ili akabadilishe mavazi na kuwa ni kazi. Kwa hiyo inasababisha utoro shuleni, wanafunzi anaweza katoroka hata wiki, wengine hadi siku 3 siku 4.
Naitwa Mwalimu Lecho Diamond Kayuni kutoka shule ya sekondari Usinge, pia ni matroni wa shule. Changamoto ambayo naipata katika mazingira ya shule ni hatuna jengo maalum kwa ajili ya watoto wa kike kwenda kujistiri wakiwa katika zile siku za hedhi zao. Itatusaidia kwa kiasi, itaweza kupunguza utoro kwa wanafunzi. Watoto watakuwa wanaingia darasani kwa kujiamini, watafuatilia masomo yao vizuri na kwenda kuinua elimu ya shule kwa watoto wa kike.